Unajua mimi nimeanza toka 2004. Na Mungu alinipa bahati, tulipata bahati nikakaa nchi za nje kama Canada, nikafanya na underground wengi wa kule. Na nilipokuja hapa nifanyaga na Mez B, sema ndo yalitokega mambo fulani, Mez B alikuwa hayupo tena.
Manu Focus, baby. On the beat.
Highs and lows, ups and downs, but here I am. Sikuwa wa kwanza kwa niliye mwanza na sikuwa wa mwisho kwa niliyemwacha. Aliyeniacha ndiye niliyemtaka, niliye naye hapa si aliyenitaka, aliye hapa kwa nami ni aliyenikacha, niliyemchapa kwa imani ni aliyenitaka.
Je, ulishawahi kujiuliza maproducer katika lugha sanifu ya Kiswahili wanajulikana kwa jina gani? E bana, producer akiwa mmoja anajulikana kama mtozi, lakini wakiwa wengi wanajulikana kama watozi. Leo niko Morombo, kipande fulani ambacho panajulikana kama mahakama ya mbuzi, na leo nipo MPOETS Record, lakini zamani palikuwa panajulikana kama Motherland Record. Nipo hapo na mwanangu mmoja unayemuona kwenye picha. Tunaendelea na ile session ambayo tunapiga story na maproducer wote wa AR Hip Hop City. Hii ni Kiswahili TV, twenzetu mwanzo mpaka mwisho. Vipi mzee?
Poa kabisa, mambo vipi?
Safi harakati.
Fresh kabisa.
Ndani ya MPOETS, lakini pia kitambo palijulikana kama Motherland Record. E bana, wewe hapa ni producer, lakini pia kwa mtu anayekutazama majina yako ni producer nani?
Mimi najulikana kama ERP aka Manu Focus. Kuna wanaonijua kwa Manu Focus na wengine ERP. Ndio.
Aha, hapa Motherland uko na cheo gani tofauti na producer?
Mimi ndo CEO, tuseme ndo mmiliki wa studio na pia ni producer hapo hapo. Ndio.
Mwanzo kabisa tulipajua kama Motherland Record, na ni studio pia ambayo ilikuwa na mchango mkubwa katika kusapoti harakati za wasanii, machalii na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa nini tumebadilisha jina kutoka Motherland mpaka MPOETS Record?
Kwa sababu ya upatikanaji wa studio yangu, nilikuwa nikienda online ku search studio yangu Motherland Record, kwa vinatokea vitu vingine kabla kunifikia, na nikataka nibadilishe hiyo Motherland Poets Records hiyo rahisi kupatikana. Ndio.
Aha, pia karibu sana hii ni kwenye session ambayo tunapiga story na maproducer wote wa A-Town, na wewe pia kama una mchango wako pia tumeona ni vema tusikuache nyuma, tuje Motherland pia kwa sababu tushakutana na ngoma kibao zikiwa zinalia zikiwa na jungo ya MPOETS, lakini kitambo hicho Motherland. Tunataka kujua mwanzo kabisa uligunduaje kuwa una kipaji cha kuwa producer na unaweza kuingia na kufanya production?
Ilikuwa kwanza inachekesha fulani hivi kwa sababu mimi napenda kazi za producer lakini sikupanga kiivo. Sema tu wakati nilivyokuwa msanii kipindi cha nyuma huko 2004 nilikuwa natafuta biti za kurapia, nikaona ni ngumu kupata, maproducer wengine wanakuwa na charge hela nyingi. Kwa hiyo nikaamua kujifunza production mpaka leo nimefika hapa sasa kama producer. Ndio.
Ni maproducer gani tunaweza tukasema walihusika kwa njia moja au nyingine kukushawishi kuingia kwenye production, au tunaweza tukasema ni watu walio ni mfano wa kuigwa kutoka kwao?
Sema kweli nilikuwa namfuatilizaga sana Master J kabla hajaamua kuacha muziki, na kweli ndoto zangu ilikuwa ni kama yeye kuendesha lebo hivyo na kufanya mauzo kama alivyokuwa anafanya na wasanii kama Mr. Ebo na wale ambao wanafanya zile cartoon rap zile. Tuseme wakina Inspector Rooney wale ambao wanafanya nao kazi. Kwa nilikuwa na ndoto za namna hiyo. Lakini by the time ambapo nilikuwa na studio, sasa nilipopata studio ilikuwa tayari tumehama kutoka kwenye CD tuko kwenye flash, kwa hiyo ikashindikana kufanyika hiyo lebo. Lakini watu kama Master J ndo influence moja kubwa ambayo nilipata kutoka kwa Kibongo hapa. Kwa mambele naweza kusema kina Dr. Dre, kina Pharrell Williams, producer kama ndio. Kwa bongo ni Master J, kwa huko ni hao kama kina Dr. Dre. Ndio.
Tukimwongelea Master J ni mtu ambaye ana mchango wake pia, lakini ana heshima yake kwenye game la Bongo Flava kwa ujumla, hip hop pia, kati ya wale maproducer ambao ni miongoni mwa wale maproducer wa mwanzo kabisa. Mbali na yeye kukuinspire kuingia katika masuala ya production, kuna kitu gani kingine pia kutoka kwake umejifunza mambo mawili matatu kutoka kwake?
Basi tu mimi ni mle mtu ambao wazungu wanasema introvert, mtu ambaye hapendi mbele za watu muda wote yani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo moja hapo, nikaanza nikiwa producer nitakuwa tu na produce, sina haja kwenda jukwani kama wasanii nini. Lakini nimejikuta over the years kati nafanya hii kazi, mimi mwenyewe napenda pia kwenda kufanya show, yani kuwa na msanii. Lakini lengo la kwanza ilikuwa ila nisiende, lakini ikaja kabadilika baadaye. Ndio chanzo mmoja wapo.
Of course maproducer pamoja na studio zao wanakuwa na kazi ambazo zimelia kwenye mitandao, kwenye radio station na kuweza kuwatambulisha. Tukikuongelea wewe pamoja na Motherland MPOETS Record, ni kazi zipi ambazo tunaweza tukasema ni alama ya studio yenu?
Alama sasa hivi ilikuwaga inasema Motherland Rex kabla nyimbo haijaanza, lakini sasa hivi inasema tu MPOETS. MPOETS. Alafu kuna kama utasikia kama kikunguru, kindege kinalia wa hivyo. Ndio nilivyoibadilisha ikawa hivyo. Kwa kazi yote ukishasikia MPOETS, alafu utasikia wa kama kanani, ujue nimetoka hapa MPOETS Records. Ndio.
Mpaka sasa mmefanya kazi na wasanii wapi wenye majina yao na ni idadi ya wasanii wangapi ambao mmeshafanya nao kazi?
Unajua mimi nimeanza toka 2004. Na Mungu alinipa bahati, tulipata bahati nikakaa nchi za nje kama Canada, nikafanya na underground wengi wa kule. Na nilipokuja hapa nifanyaga na MSB, sema ndo yalitokega mambo fulani, MSB alikuwa hayupo tena yani. Kwa hiyo nikashindwa kutoa kazi. Zaidi ya hapo tu yani ni wasanii kibao tu tofauti tofauti. Inaweza hata 2000 inaweza kafika na zaidi. Sikumbuki idadi kabisa yani kwa sababu nimeanza kitambo sana.
Uproducer wako umejifunza skuli kabisa au ilitokea ni mtaa mtatu kwa wana pia kama ulivyotuambia Master J alikuinspire? Lakini vipi upande wako, ni professional kabisa au ni kama hivyo kijanja kijanja pia ujanja wa mtaani?
Nimesomea kabisa na diploma ya sound engineering kutoka Canada, Ottawa. Shule inaitwa Tara Recording Academy ambayo iko Ottawa pale Canada. Ambapo tujifunza tu masuala ya sound engineering, kupanga sauti nini nini na kuproduce. Nilikuwa najua kidogo kipindi hicho, kwa hiyo nilipochanganya vyote ndo nikaanza kufanya vyote, production na sound engineering kwa pamoja. Sound engineer, producer pia, na saa nyingine pia nakuwa msanii, nategemea kwa wakati gani na muda gani.
Tumezoea studio nyingi za Arusha zina produce zaidi mziki wa hip hop kama identity ya Arusha inavyoeleweka. Vipi kwa MPOETS, Motherland Record, ngoma zipi ambazo zinalia zaidi katika studio yenu?
Inategemea na vibe na msanii aliyekuja. Kuna wanaokuja kwa ajili ya hip hop, wengine wanafanya mapiano, wengine wanafanya R&B. Yani inategemea na vibe, lakini sana sana unakuta asilimia kubwa ni watu wa hip hop kwa hapa Arusha ndio wanakuja, lakini sio kwamba haimaanishi kwamba tufanye muziki mingine, tunafanya tu. Upepo unapoenda si tupo tu huko huko, hatujakaa kwenye sehemu moja tu, kwa sababu hata yenyewe ukiwa una produce tu hip hop peke yake, na saa nyingine unajikuta unaboreka, yani inakuwa yani kama unafanya kitu kile kile. Kwa hiyo ni nani, tunafanya muziki aina yoyote hapa. Ndio.
Watu wengi wanaamini zaidi Arusha ni mziki wa hip hop, lakini maproducer mmekuwa mnajitahidi kuchanganya mixing ya mziki kidogo bongo flavor kwenda na soko linavyotaka. Vipi we kama producer unaongeleaje swala la baadhi ya maproducer wa Arusha kuendelea kubaki na ile identity ya boom bap, hip hop ngumu, na wakati mziki tayari umeshakuwa na mabadiliko makubwa?
Hiyo inaweza kwa upande wangu naweza kusema pia ni tatizo, kwa sababu kama bado umekaa kwenye hip hop ya zamani, kwa sababu wanasema wanaziita harakati, lakini hizi harakati haziwezi kubadilika kwa sababu ni mdundo ule ule wa miaka 90 ile za kina Das EFX, sijui kama unafahamu. Wengi wanasema ndo wanahitaji biti kama hizo, midundo kama hiyo, ndo wanasema ni harakati. Lakini saa nyingine sasa kama umefanya kwa sababu unaingia na huna malengo yoyote, utakaa kwenye hiyo nani, hiyo boom bap ambao wanaisemea, ambao wanaifuatilia. Vijana wengi wanapenda hiyo hip hop ya design hiyo. Lakini kama unataka kukaa muda mrefu na uweze kukulipa, lazima ukubali na kubadilika, tofauti, tufanye vitu tofauti tofauti mara kwa mara. Lakini ukisema ukae tu kwenye boom bap peke yake, utapata wasanii wachache na utakosa vitu vingine kutoka kwa wasanii wengine ambao wangekuletea maendeleo mengine pia.
Upande wa game la Arusha pia wewe umekuwepo kwa muda mrefu, ni kitu gani labda huwaga kinakukera na siku moja ungetamani ili tuweze kwenda mbali zaidi inabidi hivi vitu tuvirekebishe?
Ustaarabu tu, yani unajua kuna so kila msanii anachukulia hii kama kazi, wengine wanafanya for fun tu nini, kwa hiyo hachukulii kama kazi. Kwa hiyo anaweza akaja ofisini kwako anataka kufanya kazi, lakini analeta na mambo mengine ambayo sio. Mfano kama anaweza kuanza kutumia mihadarati ndani ya studio nini, hivyo vitu kama hivyo vinakuwa ni changamoto kwangu. Ndio.
Kuna tetesi za watu kurusha maneno pia, tunaweza tukasema ni maneno ya kuzuka huku na kule, wengine wakafikia sehemu wakasema mziki wa hip hop ni mziki ambao haulipi. Kwa nyie ambao mko upande huu, mnazungumziaje misemo kama hiyo, lakini pia tetesi kama hizo?
Ni namna unavyojipanga, unavyo present kazi zako ndio ita determine kama inakulipa au ikulipi. Unaweza ukafanya hip hop lakini ukafanya hip hop ya modern, ya kisasa na ukawa umetengeneza vitu vyenye misingi maalum na ikakulipa. So unaona kama kina Joh Makini nani wao mpaka leo hii wanafanya hiyo hip hop lakini wameweka mandhari fulani ambayo inawalipa. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyojipanga na jinsi utakavyoifanya hiyo hip hop ambayo unaifanya. Ukifanya ngumu, anaita ngumu sana, ndio hivyo utapata shida kupata malipo au kupewa show. Lakini ukifanya kama muziki kama Darasa anaofanya kama vile ni kuna urahisi zaidi wa kupata show ile kama msanii na ukaingiza hela. Kwa hiyo ni namna unavyoingia na unavyofanya ndio inategemea na utakavyopata mafanikio yako, jinsi utakavyopata mafanikio yako.
Watu wengi wanawachukulia wasanii wa hip hop kama vile nyie ni wauni, mihadarati mingi. Unaliongeleaje hili swala?
Sema kweli hapo sikatai. Kweli saa nyingine wana hip hop kama sisi wana hip hop, saa nyingine unakuta tuna mambo kama yanakuepuga, lakini sio kwamba ni watu ni wahuni, ni kwamba tu wao wenyewe wengine hawajaelewa vizuri wanafanya nini kwenye hiyo taaluma fani yake. Kwa mfano kama unaalikwa sehemu ya waheshimiwa kwenda kufanya show na wewe ni mwana hip hop, ukaja kweli unatumia mihadarati, of course utakuwa umejaribia wewe mwenyewe. Lakini kama unajielewa, unajua hapa sitakiwi nikafanye hivi, nikafanye hivi, hapa na wakati wake wa kufanya, basi utakuwa hamna shida yoyote. Ni ile jinsi mtu anavyojiweka.
Oe, hapa anajulikana kama MPOETS, lakini kitambo hicho palikuwa panaitwa Motherland Record, studio fulani ya heshima kabisa. Kama unavyoona mitambo imepangwa na imepangika, ambayo inapatikana AR Hip Hop City. Ukifika Arusha kuna sehemu panaitwa Morombo aka Mahakama ya Mbuzi. Kama pia wewe ni msanii unaweza ukafika kipande hichi pia na kuweza kupata utaratibu mzima wa kazi zako na safari yako ya mziki kuendelea. Nipo na mwanangu hapa, tunaenda kumaliza maliza maswali mawili matatu. Hii ni Kiswahili TV na mimi naitwa Deco B. Tukiwa tunamaliza mwanangu, nataka uniambie baadhi ya wasanii ambao pia unawakubali na huenda unawasikilizaga mara chache chache.
Sema kweli tokea zamani nilikuwa nataka nifanye kazi na Sugu. Too Proud jina lake la zamani ilikuwa na anaitwa Too Proud, hapo baisha kuwa Sugu. Joseph Mbilinyi, yeye jina lake la ubunge. Ndoto yangu kwa nifanye kazi na yeye. Yaani mpaka leo hii natamani nifanye naye kwa sababu nakumbuka nyimbo zake enzi hizo tukiwa bado manyoka, yani tunasoma primary Meru pale. Ndio nyimbo zake ndio zina kipindi kile zina bang sana. Kipindi kile kabla Bongo Flava haijawa kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo ni Joseph Mbilinyi au AK Sugu natamani sana fanya naye kazi. Ndio.
Neno la mwisho kabisa niambie kwa upande, iwapo one time pengine ungekuja kupata nafasi ya kuongea, kufanya meeting na maproducer wengine wa A-Town, ni kitu gani pia ungeweza kuwashauri na kuwaambia hiki kitu inabidi tukizingatie ili mziki wetu uendelee kupaa na kwenda mbali zaidi?
Tuungane tu kitu kimoja, tusio tuna tofauti na tufanye mziki ambao utatufanya tuonekane tuko serious, yani. Tuwe tuna sare sare, nikimaanisha sare sare namaanisha kwamba kuna bei fulani mtu unaweza ukasema hapa si rekodi kiasi hichi, siwezi karekodi, nitarekodi kwa hichi. Maproducer tutakuwa kitu kimoja kama inavyokuwa mitandao ya simu kwamba ikifika bei hii hapo huwezi kununua vocha, vocha zote zinauzwa 500 mwisho, hizi bei za chini. Hivyo tu tuna bei yetu ya maproducer nasema sisi tutarekodi kwa kiasi hichi, chini hapo wote haturekodi. Tulikuwa tuna msimamo kama huo, unaweza tukafika mbele zaidi, ambao nayo pia ni changamoto pia ambao tunapitia maproducer wengi, lakini tukiweza kulifanikisha hili basi nahisi tutakuwa tumevuka hata hatua ya kwanza kuingia kwenye mafanikio. Yeah.
Of course tumalize na hili upande wa mawasiliano kwa mtu ambaye anataka kuibuka Motherland kuja kurekodi, lakini pia location imekaa kaaje, anafika fikaje pia.
Ila ufike ma MPOETS Records, unachukua magari ya kwenda Mrombo, unashukia Bullet madukani.
Ukivuka ng'ambo ya barabara kuna toyo ziko pale, ukiwaambia nipeleke Motherland Poets wanakupeleka chap, ni rahisi tu kufika, hata utapotea, maana ipo ndani kabisa, iko karibu karibu na Bullet madukani. Ndio.
Namba za simu zinapatikana pia.
Ndio, namba za simu ni 075 90 124 78. Hiyo ni namba yangu ambayo naitumia.
Uliniambia pia ulishawahi kuimba unachana. Vipi? Hatuwagi mashabiki kwa mistari kidogo hapa?
Yaani mi hip hop yangu ni ya kugusagusa, sio ile nani kabisa, kwa sababu mimi ni producer. Lakini zamani ndo nilikuwa niko sana, lakini nilisha yachaga hiyo fan.
Hatari sana nyuma ya kamera, nisimsahau mwanangu anajulikana kama Moon himself. Kiswahili TV bado tunaendelea kutisha, kukandamiza, sisi ndo kusema. Oya, mimi naitwa Deco B, tuonane nyakati zingine. Kwa leo mimi nafunga ukurasa wangu kutokea MPOETS, Motherland Record, kipande fulani cha Morombo, mahakama ya mbuzi, AR Hip Hop City, sisi ndo kusema.
Kura.